Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na huyu mrembo kutokea Kenya. Ameona bwana haitoshi, kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza tena kuibuka na jambo jingine, bado anazidi kuachana wa Tanzania. Kama hapa anasema,
That hamna wasanii, hamna content, nyinyi si warembo. Inawawasha. Hmm? Haya basi, acha wachome.
unaona bwana, so nitakuwekea by the way video anasema kwamba ina maana Watanzania kuambia kwamba nyie hamna warembo, hamna wanaume mahensam, kumbe imewauma unajua zile. So yeah. So nitakuwekea hii video yake nyingine, utaweza pia kuitazama ambao bwana akaweza kuipost kupitia akaunti yake ya Instagram huko kwenye Insta story. Alafu hapa naona pia akaja akasema kwamba nyie wa Tanzania sawa kwamba msije kuanza kunishambulia hapa, sawa kwamba mimi nimeongea kila ambacho kipo akilini mwangu tho. Naona bwana, sawa hapa anawaambia Watanzania bwana, tafadhalini sana bwana, mimi nimeongea kile kitu ambacho kipo akilini mwangu. So ndo hivyo, nitakuwekea video utaangalia, alafu pia nitakupitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini kuhusiana na huyu mrembo kutokea Kenya ambaye anaitwa The Real Nicah. Ameamua bwana kujilipua muhanga kwa chana wa Tanzania kwa kila ambacho kinaendelea, kiki za Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na zidi kuwashambulia kweli kweli watu wengine kwamba bwana Tanzania hakuna warembo, Tanzania hakuna wanaume mahensam na vitu kama hivyo. Tumsikilize hapo, nitakupitisha pia kwenye comment za watu tuweze kuona wanasema nini.
Damn, like how Tanzania nimewasemaje, like they only know how to abuse people, they don't even have content. Yani wanajua tu mdomo zao tu ndo walipatiwa kubwa. At this point I'll just put my account private because sitaki drama mimi. Yani hamtaki kuambia ukweli, like nawaambia that hamna wasanii, hamna content, nyinyi si warembo. Inawawasha. Hmm? Haya basi, acha wachome, mimi sijali na nafunga comments. Tuone mta comments wapi? Nipatieni inbox. Mimi watu wajui kuongea English wasijaribu kunikujia hapa. Kama nataka nipatie heshima nitusi kwa Kiingereza. Yaani lazima hadi niongee kwa Kiswahili ili mnielewe. Yaani nyinyi ni literate, hata mjui English rahisi hamjui. Tanzania ni nini sasa? What's that? Yaani mimi nikiwa na 1000 hivi naweza buy. Guys, look at me with my box head, new hairstyle. You can see. If nobody has ever said this, I'm gonna say it. Yani nyinyi wa Tanzania mna bo. Hii kiki yenyu ya Diamond na Zuchu mna bo. Yani hamna music nzuri, hamna movies mzuri, hamna content mzuri. Yani you solely depend on clout chasing for you to be valid. Like amkubali that mmeisha. We no longer listen to Zuchu, we no longer listen to Diamond. Mshaisha. Sasa mtashinda tu mkiforce issues, mkiforcelia clout ndo yani mshinde kwa map, mshinde kwa mdomo za watu. Tumechoka na nyinyi. Like look at how Tanzanian celebrities look like. Like angalia Zuchu mwenyewe hajui kujitunza, angalia mwili yake. Yani you have all the money but you can't even look like a celebrity. You look like a 12-year-old kid mwenye anasomea public school. Like yani Tanzanians mi sioni hata haja yao kukuwa our sister country. They have nothing. Yani hakuna kitu yoyote ya maana yatoka Tanzania. Like their girls are not pretty, their men are not cute, they are not romantic, they are nothing. Yani hao wanajua tu kupiga mdomo kuanzia asubuhi hadi jioni, kutusiana, kutusiana, yani clout chasing. Like Tanzanians will do anything for clout. It's pathetic. Yani hata hamna wimbo mzuri. You cannot compare Kenyan songs to Tanzanian songs. Like Kenyans are the best in music. Do you understand? Kenyans are mwah. Kenyans, yani kila kitu ya Kenya imelead wa Tanzania. Let's not even talk about your currency. Pathetic. In Tanzania.
Huyu ni nani kwani? Mbona kama shetani? Hii akaja akasema kwamba mtu katoboa kila sehemu ya mwili wake kasoro maisha yake tu. Anasema kwamba kweli ni wa kumsikiliza, huyu ni wa kumsikitikia. Akaja akasema hizo pua zake sasa kama makalio ya jamani. Kwa sababu kwamba mimi namuunga mkono, tunajua kupiga midomo tu sana, lakini sanaa zetu ni zero. Akaja akasema mapua mapana kama Eti ududu wa tembo. Yakaja akasema Watanzania like hapa. Kwa sababu kwamba hatuna kitu, na bado uko natafuta kiki kupitia Tanzania uende mjini. Yakaja akasema huyu ni Mkenya wa wapi, mbona hatumjui? Yakaja akasema kwamba linganisha wasanii wetu na nyie wa Kenya. Sasa kwamba jifikiria mara mbili, labda hujaongea wewe, ulikuwa unacheza show. Yakaja akasema meno kama katuni ya Alvin. Sasa kwamba hapo ulipo ana njaa kali. Yakaja akasema pia kwamba Kenya hakuna cha kuangalia. Anasema wacha tukuangalie wewe. Yakaja akasema Wakenya wenyewe ndo. Yakaja akasema pia kwamba Kenya sijui ni nani ana trend miaka hii. Anasema kwamba Kenya sijui ni nani ana trend miaka hii. Maana wa mwisho ni Jose Chameleone. Kwani Jose ni wa Kenya jamani? Huyu akaja akasema huyo ni Mganda sio Mkenya bwana. Kwa sababu kwamba hapo Sony ana tani 7 za makeup. Akifuta I swear anafanana na mpoto. Huyu akaja akasema kwamba Kenya labda hiyo hela yao tu ndo ipo juu kuliko yetu, ila kitu kingine hakuna wanatuzidi. Akaja akasema sasa kweli tukae tumsikilize mtu ambaye pua yake kwamba kashaoza, ananuka. Mwingine pia akaja akasema hebu sikiliza, waambie hao waimbaji wenu waende BET nyie. Akaja akasema huko TikTok wa Kenya wamejaa kujirekodi nyimbo za Kitanzania. Sawa kwamba mwacheni azungumze, sawa kwamba na Wakenya wenzake ili waache nyimbo zetu. Anasema kwamba kama kweli mabinti zao ni wazuri na wanaume wetu hawako cute. Anasema kwamba lakini ndo hivyo wako busy kusikiliza nyimbo zetu. Anasema kwamba sisi bwana ndo tuko on top.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.